Matatizo mengi ya magoti hasa tunayoyaona kwa wagonjwa hapa, especially kwa sisi ambao tunafanya joint replacement, ni wagonjwa ambao wanakuja wengi wakiwa magoti yao yamechakaa. Uchakavu wa magoti kutokana na umri ndio tatizo kubwa sana ambalo linaletea wagonjwa kufanyiwa joint replacement. Lakini kuna sababu nyingine za uchakavu wa magoti. Utakuta sasa hivi tunaona wagonjwa ambao umri wao ni mdogo wanapata ajali, wanaumia kwenye magoti. Majeraha wanayopata ni majeraha makubwa ambayo wanatibiwa, lakini pamoja na hayo, baada ya muda utakuta magoti yao wao yanachakaa mapema kidogo, kwa sababu tayari walipata majeraha fulani. Kwa uchakavu unaweza ukawa kutokana na umri, lakini pili unaweza ukawa kutokana na majeraha ambayo mtu alipata hapo nyuma akiwa kijana na kuletea uchakavu ule kutokea mapema. Lakini kingine tunaona wagonjwa ambao wanapata gout arthritis ambao pia wanakuja na magoti yao pia yamechakaa. Lakini pia tuna wagonjwa ambao wana ugonjwa tunaoita rheumatoid arthritis, ambapo seli za mwili zinapambana na seli za kwenye joint na kusababisha uharibifu. Kwa hiyo wanaharibu magoti yao mapema ukilinganisha na wagonjwa wengine wa umri huo huo. Kwa haya ni matatizo ambayo yanasababisha uharibifu mapema zaidi ukilinganisha na ule wa kutokana na umri. Alafu pia kuna infection, maambukizi, kwa mfano ya tuberculosis. Unaweza kukuta watu wanapata TB ya magoti. Kama wagonjwa hawa hawatatibiwa mapema au kugundulika mapema, basi magoti yao huharibika na kusababisha kubadilisha jointi zao pale inapobidi. Lakini si tuberculosis tu, lakini kuna watu ambao tumewaona wakiwa na maambukizi ya usaha, labda aliumia au labda alifanyiwa procedure fulani akapata usaha au sindano au whatever. Hii kama haikuonekana mapema na kupata tiba mapema, basi husababisha joint kulika na kuletea joint hii either kufanyiwa replacement, lakini unaweza kukuta wengine tuna fuse such joint kama replacement haiwezekani. Kuta wamezaliwa na sio ulemavu, lakini magoti yao hayako sawa sawa kama magoti ya watu wengine. Kama ile athari haijakuwa kubwa sana, kuna jinsi ya kuwatibu hao wagonjwa kabla ya kufikiria kufanya joint replacement. Kwa hiyo hayo ni matatizo ambayo yanaweza yakatokea kwa wagonjwa wa magoti na yakaletea end of the day, kama hayakutibiwa inavyostahili mwanzoni, wakaishia kufanyiwa joint replacement. Kwa hiyo wanakuja na dalili gani? Kama nilivyosema, wanakuwa na maumivu wagonjwa, utakuta wanachechemea, utakuta na joint inakuwa unstable, inacheza, kwa hiyo akitembea anaona kama anataka kudondoka au ina lock. Alafu wengine utakuta wagonjwa magoti yamevimba, na maumivu kama nilivyosema, anatembea na fimbo. Kutegemea na vipimo ambavyo tutafanya na kuona, especially x-ray, sisi tunatumia sana x-ray, utaangalia ni kwa kiwango gani huyu mgonjwa goti lake limeharibika. Kuna gredi mbalimbali ambazo tunatumia kuona kwamba sasa kwa kiwango hichi huyu mgonjwa hataweza kubenefit katika surgery ambazo zitakuwa si za ubadilishaji wa goti. Lakini wagonjwa hawa wakija mapema wana room ya kutibiwa bila haja ya kubadilisha goti. Kwa mfano, wagonjwa ambao wanapata infection, unaweza ukasafisha goti, ukampa dawa, alafu na huyu mgonjwa kama ule ugonjwa haukuwa umekomaa sana, akapona na akawa yuko vizuri. Kwa mfano ambao wanavunjika, na kama nilivyosema ni vijana zaidi, wanaopanda pikipiki na nini, wanavunjika, wakaja wakatibiwa mapema vizuri, unaweza ukakuta kwamba asihitaji kufanya joint replacement. Akija hospitali akashauriwa vizuri kwamba aidha kama una uzito mkubwa punguza uzito, aje apewe dawa, afanyiwe physiotherapy, akishindwa kabisa anapewa na fimbo ya kutembelea. Utakuta unapunguza ile chance ya kufanyiwa joint replacement. Kwa hiyo kuna tiba mbadala kabla ya kufikia hilo zoezi la kufanya kubadilisha goti.
Joint replacement zinafanyika MOI, na mpaka sasa hivi miaka 18 hii tumefanya knee replacement 958, na kwa wagonjwa wale wenye matatizo ya magoti wanakaribishwa MOI kwa sababu wako mabingwa hapa ambao wamebobea kwa miaka mingi, wamefanya operesheni hizi wengine kwa zaidi ya miaka 18, na wapo hapa. Waje mapema wanapoona wana shida, ili kama shida yake haitakuwa inahitaji joint replacement then atapata tiba mbadala zaidi ya joint replacement, na kama inahitaji joint replacement then atatibiwa kwa joint replacement.